Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Luteni Kanali mstaafu Issa Machibya ametoa wito kwa wakazi wa mkoa huo kutoa taarifa kwa vyombo vya dola kuhusu wakimbizi wanaoingia mkoani humo wakitokea nchini Burundi. Luteni Kanali mstaafu Machibya ametoa wito huo wakati akiwahutubia wakazi wa mji wa Kigoma wakati wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi.
Tumeanza kupokea wakimbizi kutoka Burundi kwa wiki moja sasa. Walikuwa wakiingia mmoja mmoja, wanaingia wawili wawili, wameshaanza kuingia kwenye makundi ya 20, 30. Tafadhalini wanaoingia tusiwafiche, wakaribisheni, lakini toweni taarifa kwa vyombo husika. Maafisa wetu wa vyombo mbalimbali wako mpakani, serikali za vijiji, wale viongozi wa serikali za vijiji, wale waheshimiwa wenye viti wapo, maafisa tarafa wapo, watendaji wa kata wapo, mpaka hata ngazi ya vitongoji kuna uongozi. Toweni taarifa kwamba wakimbizi wameingia.
Amesema ni kinyume cha sheria kwa mkazi yoyote wa mkoa huo kutoa hifadhi kwa wakimbizi kutoka nchini Burundi bila mamlaka husika kuwa na taarifa. Hivi karibuni wakimbizi kutoka nchini Burundi wameanza kuingia mkoani Kigoma kupitia katika vijiji mbalimbali vilivyoko mpakani mwa Tanzania na Burundi. Idara ya uhamiaji mkoani Kigoma imesema kuwa zaidi ya wakimbizi 200 wamepokelewa na kupelekwa katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyopo.